Tuna table letu la wafanyakazi ambalo linajulikana kama ni employees, na kila employee kwa kawaida huwa analipwa mshahara kwa mwezi, lakini tunahitaji namna ambayo itaturahisishia kuweza kucalculate kwa mwaka mzima mfanyakazi huyu atakuwa analipwa kiasi gani automatic bila kuweza kutumia calculator sisi wenyewe na kuanza kuplus mwezi mmoja mmoja. Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed, na katika lesson hii tutakwenda kuangalia triggers katika MySQL database. Triggers hii inatumika wakati event fulani itakapotokezea, basi fanya kitu fulani. Kwa mfano, wakati mshahara utakapoingizwa, pengine mshahara analipwa 20,000, basi fanya kitu fulani. Ikiingizwa kama mshahara wake analipwa 20,000 mara 12 ili tuweze kuipata mshahara wake wa mwaka mzima. Lakini vile vile hiyo ni upande wa kwanza wa trigger. Upande wa pili, wakati wa kuweza kuupdate. Ikiwa kama ataupdateiwa, pengine amepanda cheo, mshahara unahitajika uweze kupanda, badala ya 20,000 sasa utakuwa 40,000. Kwa maana hiyo itakuwa updated. Ikiwa updated mshahara kuwa 40,000, basi multiply mara 12 ili tuweze kupata mshahara wake kwa mwaka mzima. Lakini vile vile tunahitaji kuweza kufahamu ikiwa kama transaction ama kitu kitakuwa deleted, kitu gani kifanyike. Tunaweza tukaitumia katika nyanja mbalimbali kama hivyo. Kwa hivyo hiyo ndio triggers kwa ufupi kabisa. Kwa hivyo tunahitaji kuweza kuona namna gani tunaweza tuka create trigger yetu. Tukiangalia hapa hatuna rekodi yoyote katika table letu. Hatuna rekodi yoyote katika table yetu. Kilivyo, wakati wa kuweza kuingiza data ilitakiwa tuweze kuingiza employee. Labda tujaribu kuingiza moja tuone. Insert into okay, wapi? Tukiangalia everything from employees, moja kwa moja tunaye employee wetu ambaye hana mshahara, yeye mshahara wake haujakuwa calculated kwa mwaka, yanakusudia. Ukiangalia mshahara ambao umeingizwa ni wa mwezi tu ambao analipwa 5,000. Kwa hiyo tunahitaji kuweza kutengeneza namna ambayo ikiwa tutaingiza kama hivi transaction ama mtu employee tutakapomsajili aweze kuingiza analipwa mshahara gani, alafu ukuwe calculated automatic kwa mwaka analipwa kiasi gani mfanyakazi huyu. Kwa hivyo tuta create trigger yetu kwa kumwambia, kwanza tunahitaji kuweza kuangalia triggers, tuangalie kama tunazo ama hatuna. Tumwambia show triggers. Hatuna trigger ya aina yoyote ambayo ipo katika table yetu. Kwa hiyo tuta create trigger yetu, create trigger, then tuna hiyo trigger ifanye kazi muda gani? Ifanyike kazi before underscore insert. Labda hili itakuwa kama ni jina la trigger yetu, kwamba hii trigger, kwa sababu tutakuwa tuna triggers nyingi tunaweza kuzitengeneza, trigger hii itakuwa inafanya kazi kabla ya kuweza kuingiza data. Kama ambavyo awali tulizungumza, trigger inaweza kufanya kazi wakati wa kuinsert, update ama kuweza kudelete kitu katika table. Kwa hivyo hii tutaipa jina la before insert, kwa maana itakuwa inafanya kazi kabla ya kuweza kuingiza data. Then tutamwambia keyword yetu ya before, kabla kitu gani? Insert. Ukumbuke kule tuliweka underscore before underscore insert kwa sababu pale lile ni jina la ile trigger yetu ambayo tunahitaji kuweza kuitengeneza. Then katika table lipi? On employees, katika table letu la employees. Then tusisahau kumwambia for each row, kwamba kwa kila row. Then atamwambia asset new dot salary, kwa vile itakuwa generated mpya, tutamwambia salary ni sawasawa na new dot, tulikuwa tuna okay, hapa ndio supposed to be salary, new salary, to multiply na 12 kwa sababu tuna miezi 12. Then hapa tamwambia new yearly underscore salary, I set kuwa ni salary mara 12. Well, I think kama ni on each row nahitaji kuweza kuacha nafasi each row. Yeah, successful. Kwa hivyo tume create trigger yetu ambayo itafanya kazi kabla ya kuweza kuinsert data katika kila row ambayo itakuwa inserted, ambayo tutachukua mshahara tutaumara 12. Kwa hivyo tukiangalia information zetu ambazo tunazo bado tunayo ile ile. Tujaribu kuinsert sasa employee mwingine na tuingize mshahara wake ambao analipwa. Tayari tumeweza kuingiza mfanyakazi mwingine ambaye analipwa 2000 kwa mwezi. Nao tukienda kukiangalia information zetu katika table letu la employees, select everything from employees, moja kwa moja tunaona mshahara wake wa mwaka tayari umeshakuwa calculated automatic, ambayo naye alikuwa akilipwa 2000 kwa mwaka mzima atakuwa analipwa takriban 24,000. Kwa hivyo hiyo ndio triggers. Tumeweza ku create trigger ambayo itafanya kazi kabla ya kuinsert data. Kwa kutumia mfumo ule ule tunaweza kumwambia update, lakini pia tunaweza ukamwambia delete, kwa maana wakati wa kuupdate information kitu gani kifanyike, lakini vile vile wakati wa kudelete. Hii hapa tulioitengeneza inafanya kazi wakati wa kuweza kuingiza tu data. Kwa maana hiyo, ikiwa kama tuta update mshahara sasa hivi halipo 2000 analipo 3000, basi katika ya salary hautobadilika, utabakia vile vile. Hivyo unahitajika kuweza ku create trigger nyingine ambayo itakuwa inafanya kazi wakati wa ku-update iweze kufanya kitu hicho hicho. Lakini vile vile ikiwa kama una cases za wakati wa ku-delete unahitaji kitu kiweze kufanyike, basi uta create trigger ambayo itakuwa inafanya kazi baada ya kudelete. Kwa hivyo hivyo ndio namna ambavyo tunaweza tuka create triggers na namna gani tunaweza tukaziona trigger zetu. Kwa hiyo tukiziangalia show triggers, moja kwa moja tuna full information ambazo zimeonyesha trigger zetu ilivyotengenezwa. So tunahitaji kuweza kudelete trigger yetu. Trigger yetu tumeita jina la before insert, hivyo tunahitaji kuweza kuidelete. Ili kuweza kudelete trigger utamwambia drop trigger, then tutaandika jina la ile trigger yetu ambayo ilikuwa ni before underscore insert.
Moja kwa moja, then tuta end na kumwambia okay. Kwa maana hiyo sasa hivi trigger yetu tumeshaweza kuidelete katika table yetu ama katika database yetu kwa ujumla. Now ikiwa kama utahitaji kuweza kuingiza information, basi haitakuwa automatic calculated yani. Kwa hivyo hiyo ndio triggers na namna gani inaweza kutusaidia kuweza kufanya vitu vya aina mbalimbali ambavyo vitarahisisha kazi zetu.